Unaweza kufikiria kutoweka kwa spishi kuwa tukio la ghafla au la mara kwa mara, lakini ukweli ni kwamba kutoweka ni jambo la kawaida sana. Kwa mujibu wa hazina ya wanyamapori wa asili duniani WF, shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi kulinda wanyamapori, takribani spishi 10,000 hutoweka milele kila mwaka. Lakini shirika hilo linasema kwamba ni vigumu kwa idadi halisi kujulikana, kwa sababu bado haijulikani ni spishi ngapi zinapatikana kote duniani. Kwa kuwa ulimwengu huadhimisha siku ya viumbe vilivyo hatarini kuangamia kila Novemba 30. Tunaangazia baadhi ya wanyama waliokuwa wengi katika sayari hii na sasa hawapo tena. Wafuatao ni wanyama wanane ambao wameangamia kutokana na shughuli za kibinadamu katika makazi yao ya asili na hatutawahi kuwaona tena. Wa kwanza ni Miss Waldron's Red Colobus. Tumbili huyu mwenye ukubwa wa kadri na mwenye nywele nyekundu amesadikiwa kutoweka tangu mwanzoni mwa miaka 2000. Miss Waldron's Red Colobus anaishi kwenye mpaka wa Ghana na Ivory Coast. Alikuwa mmoja wa wanyama wa ajabu kwa sababu hakuwa na vidole gumba. Mnyama huyu anaishi na wenzake kwenye makundi makubwa juu ya miti na ni mpole. Alilazimika kubadili mtindo wake wa maisha kutokana na ukataji miti unaofanywa na wanadamu. Misitu ilipoanza kupungua, idadi ya tumbili hao pia ilipungua na kuwafanya kuwa hatarini kuliwa na wanyama wenzao. Wa pili ni pomboo ya mto Yangtze. Pomboo wa mto Yangtze huko China alitangazwa kutoweka mwaka 2006. Alikuwa rangi ya kijivu asiye na nguvu ambaye alionekana kuwa na udhaifu kuliko wanyama wenzake wanaogelea baharini. Chini ya mwili wake laini kulikuwa na mfumo wa hisia. Mfumo wake uliweza kufanya kazi vizuri sana. Lakini pombo hao wakakabiliwa na tishio la kuangamia. Wakati mto boti za uvuvi zilipofurika katika mto huo na meli za kontena na uchafuzi wa mazingira unaofanywa na mwanadamu. Kutokana na msongamano huo mkubwa wa vyombo majini hawakuwa na uwezo wa kuendelea kuishi. Watatu ni Caribbean Monk Seal. Ndama huyu wa asili wa mto wa eneo la Caribbean alipatikana kwenye pwani ya mashariki ya Amerika ya Kati, pwani ya kaskazini ya Amerika Kusini na ghuba ya Mexico. Lakini walisakwa bila huruma kwa ajili ya mafuta yao. Ili hali uvuvi wa samaki wao wa chakula kupita kiasi ulisababisha uhaba wa chakula kwa ndama wa mto waliosalia. Walionekana mara ya mwisho mnamo mwaka 1952 karibu na pwani ya Serranilla kati ya Jamaica na Nicaragua. Wanne ni Alabama Big Toe. Konokono huyu wa kipekee alipatikana katika mto Alabama nchini Marekani hadi mwaka 2006. Alipewa jina hili kwa sababu ilikuwa na muonekano kama wa mguu wa nguruwe hivi, lakini ulikuwa ukichuja maji ya mto yaliyochafuliwa. Lakini pia uchafuzi wa mto ulikuwa mwingi hivi kwamba Pigto hawakuweza kustahimili tena. Kuangamizwa kwa kiumbe huyo mdogo kulifichua mambo mengi ya kutisha kuhusu maji hayo, ambayo yalikuwa yakichafuliwa na sumu kutoka viwandani na kusababisha magonjwa hatari katika jamii ya Amerika wenye asili ya Afrika wanaoishi kando ya mto huo. Watano ni dodo. Kuwa ndege maarufu lakini anayetoweka kunaweza kuwa heshima isiyo ya kawaida. Lakini mbali na dinosaur, dodo ni spishi iliyotoweka kwa muda mrefu ambayo kila mtu anawafahamu. Ndege huyu anayefanana na mhusika wa katuni Daffy Duck aliachiliwa mara moja kwenye kisiwa cha Mauritius. Hakukuwa na wanyama waliowawinda asili ya ndege hii isiyoweza kuruka. Watu walipofika Mauritius, walikuja na wanyama wengine walikuwa na hamu ya nyama. Dodos hawakuweza kuishi mbele yao kwa muda mrefu. Dodo wa mwisho alikufa mwanzoni mwa karne ya 18. Namba 6, ng'ombe wa bahari. Ng'ombe hawa wa baharini waliokuwa wanafanana na manate na dugongs, lakini walikuwa wakubwa zaidi kuliko viumbe hivyo. Ng'ombe wa baharini wa Stella wanaweza kukua hadi mita 9 kwa ukubwa. Ni shabaha ya wawindaji kwa sababu ya sura yake ya kupendeza, manyoya na mafuta yake yenye thamani. Inaaminika kuwa walikufa muda mfupi baada ya kutoweka kwa dodo kutokana na uwindaji na mabadiliko ya mazingira ya chakula chao. Namba 7 ni kwaga. Alikuwa na uzuri wa ajabu sana kwaga na ndiyo uliosababisha kutoweka kwake.
Nusu ya mwili wa kiumbe huyu wa kuvutia Afrika kwa mbele ilikuwa na mistari kama pundamilia. Lakini mistari yake ilikwenda inafifia kadri inavyoelekea sehemu ya nyuma ya mwili na kutoweka kabisa kushuka kwa chini miguuni kama farasi. Kwa sababu ya umbo lake la kustajabisha, aliwindwa sana kinyume cha sheria kiasi cha kutoweka. Wanane na wa mwisho ni Irish elk. Spishi hii ya wanyama wakubwa zilizotoweka walikuwa wanafanana kwa kiasi kikubwa na wanyama wanaofahamika leo, lakini wanatofautiana kiasi. Tofauti pekee ni kwamba wanaweza kuwa na urefu wa mita 2 huku pembe zao zikiwa na hadi mita 3.65. Walitoweka karibu miaka 7,700 iliyopita na labda ilisababishwa na uwindaji na mabadiliko ya hali ya hewa.